Ndivyo hali ilivyo katika hospitali nyingi za umma humu nchini. Madaktari hawapo na wauguzi pia wamesusia kazi, wakitaka serikali kusikiliza kilio chao. Cha mno, wakitaka maelewano na heshima katika kazi hii ya kutoa huduma kwa umma.
Haki yetu, na haki yetu imekuwa ngumu kupata kwa sababu kitu yenye imefikia kwa mawazo ya madaktari tunapoongea sasa hivi, wao wanaona ni kama madharau, madharau na kukosekana kwa heshima.
Baada ya kusoma kwa takriban miaka 14, anasema mshahara wake wa shilingi 150,000 haumpi raha.
So sometimes you might remain with around 50 or 60,000 if you have committed your payslip to loans.
Nini kinachopelekea daktari au muuguzi kumwacha mgonjwa hoi?
I really feel for my patients. But I also feel even 1 minute, my patients should equally feel for me. They should really understand that it's not for nothing. And I can tell you why. Every day, when I woke up in the morning, I rarely meet my children. If they wake up to go to school, sometimes you are in the hospital, you are completing a case you are doing in theater. When you arrive, they are in school. In the evening, when you arrive, they are already asleep. Yeah? When the patient is suffering in the hospital, they'll get anxious if you delayed even for 10 minutes because they'll think you're not going to be available.
Kilichopo sasa ni kusubiri kuona iwapo mgomo huu utapata suluhu. Anne Mawathe, Nipashe Wikendi.